Sifuna ametolewa ODM.
Ehe, ametolewa.
Ametolewa tayari.
Ehe.
Wamemwangalia kijana na michepuko mingi sana na rukaruka huku tantalila nyingi akatolewa.
Tumeona alikuwa na stand pale kwa hiyo chama alikuwa na play a big role.
Jalang'o kusema kwamba anaenda useneta anatosha. Tajiri anatosha.
Kweli?
Jalang'o anatosha.
To prove.
Useneta Jalang'o anatosha.
To prove tuone. To prove tuone. Welcome back to SSTV. This is your only number one TV show here in Kenya. My good name is Curtis Lugard here. So kama kawa kama dawa, mimi ndo niko hapa kuwapatia za ndani, yani entertainment. So leo niko hapa na Chawa mwenyewe, Mkuu 044, usemi mno.
Mkuu nakwambia 040. Unasema unakosea wewe.
Tuko hapa tutafanya unyama kidogo kabisa.
Hatari.
Itakuwaje mwamba?
Fresh, nashukuru Mungu amenipa uhai bwana, napumua.
Watu wanasema urudi Tanzania mahali ulitoka.
Mbona nirudi?
Wanakuja kutusumbua Kenya.
Hivi wewe ushaiona nani akikuja London tena atoroke na haja fukuzwa na mtu?
Wewe unataka kusema Kenya ni London?
Kenya half London bro. Kenya ilinganishwi na nchi yoyote hapa Afrika.
Sasa wewe ni Mtanzania?
Eh?
Wewe ni Mtanzania?
Maswala ya nchi unaleta kwa nini? Unataka nifukuzwe eti?
Wanasema wewe ni Mtanzania.
Fata shughuli ndugu yangu. Fata shughuli.
Pata shughuli kabisa.
Na twende nalo.
Hali vipi?
Nashukuru. Alhamdulillah nashukuru.
What's new today? Unalimwa pale bwana, kwani shida ni nini?
Mambo mengi, siasa za Kenya zinanipa pressure, mambo mengi. Wewe achana tu mbwembwe, tantalila nyingi tu. Si unajua mdomo mtandao lazima. Huwezi wasimamisha bwana. Huwezi.
Last time ulipiga Masagara sana, ukapiga Jalang'o, ukasema ati Masagara hana pesa na Jalang'o anampeleka sijui yeye oji mpira.
Si ilikuwa ni ukweli? Hivi wewe uliona kila mtu pale anasema kijana yuko sawa. Kijana yuko sawa.
Nani wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Watu wanasema Masagara ako na do bwana.
Ina haja gani unipe gari ndugu yangu na hata sina pa kulala?
Masagara wanasema ako na do.
Haiwezi.
Eh?
Haiwezi, ni ngumu.
Haiwezi?
Si ni ngumu.
Msolo
Nitafutie kwanza mandhari. Hiyo tulishamaliza hiyo story kata.
kabisa. So pale tu tukiongelea hapo kidogo kwa hiyo story ya Jalang'o, tumeona Jalang'o pale ameannounce anataka kuachana na kiti ya MP, anataka kuingia Senate, anataka kufanya shughuli ya Senate.
Ndugu yangu, yani mheshimiwa bosi wangu, yani umenifurahisha ndugu yangu, umenipaka mafuta huu mji. Amenipaka Jalasi mafuta.
Nani huyo?
Amenipaka mafuta huu mji Jalang'o amenifurahisha sana.
Mbona?
Ameniweka kwenye level lingine.
Kivipi?
Ameniheshimisha mjini. Jalang'o kusema kwamba anaenda useneta anatosha. Tajiri anatosha.
Kweli?
Jalang'o anatosha.
To prove.
Useneta Jalang'o anatosha.
To prove tuone. To prove tuone.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Jalang'o ni mtu peke yake ambaye anaweza shikilia industry ya usanii hapa Kenya.
Jalang'o.
Kwa maana yeye ashakuwa msanii, hata paka kwa sasa hivi yeye ni msanii, anaelewa industry vizuri.
Ehe. Ehe.
Na pale usiwe unaogopa mwamba akiwa yeye ni presenter.
Ehe.
Wajua alivyotangaza kwamba Jalang'o alivyotangaza kwamba yeye anataka ubunge, kila mtu alikuwa anasema oh ataanguka, oh sijui fame ya redio inamdanganya, na alienda, si alipata?
Jalang'o mwenyewe.
Alipata hakupata?
Alipata?
Saizi ametangaza useneta, bado anapiga tantalila midomo zao walivyozoea, atapata. Jalasi atafanya.
Kivipi?
Sikia juzi, stori za Jalasi ni nyingi, sijui niguze wapi niache wapi. Jalang'o ni mtu ambaye anaelewa sako vile inatembea. Jalang'o tayari kashaangalia Ruto akaona Ruto akiwa karibu na Ruto kwisha. Game over.
Game over.
Sasa niambie nani atamweka chini Jalang'o? Wewe nakuuliza wewe saizi, ni nani atamweka chini Jalang'o?
Ehe.
Sifuna.
Sifuna?
Sifuna anaenda kwa urahisi.
Ona, watu wanasema Jalang'o since anataka kukua Senate ataanguka kabisa kwa sababu atarudi aanze kufanya content, arudi kwa studio.
Nani wewe ni seneta yupi unamwona anafanya content?
Nakwambia watu wanasema hivyo. Leo ni kulingana na internet vile inasema.
Watu wa gani? Internet bwana, internet ushuzi. Nakwambia Jalang'o hawezi fanya content.
Ehe.
Jalang'o ni mtu ameenda shule. Yule ni mtu anachanganya talanta na kitabu. Toka kwa mtu ambaye anachanganya talanta na kitabu. Angalia Obinna. Obinna alienda shule. Masomo anafanya, kijana anafanya vizuri pale mtandaoni. Ukimwangalia Obinna anachapa kazi.
Ehe, Obinna.
Sawa na Jalang'o. Jalang'o anajua kuna muda wa entertainment na kuna muda wa kazi.
Ehe. Wakazi.
Jalasi amefanya. Na akipisha pale mdogo wake ati oh sijui unaachia nani. Wengi nimepata, kuna mwingine anapenda mishangazi huyu jamaa, mishangazi huyu Gaucho. Anakuja na muongelelea ati oh sijui ameacha boma kule, ati boma letu liko Lang'ata, sijui hiyo ni sitting room, bedroom, bedroom kwinyo. Kwani Jalang'o hawezi mwachia Eric Omondi? Eric Omondi akiwa mbunge wa Lang'ata kuna tatizo gani? Mna lazima Wajaluo wakuwe kwenye uongozi, kwani Eriko sio Mjaluo, Eriko ni Mkisii. Eriko Pia ni Mjaluo.
Kabisa.
Anakuwa mbunge kule, Jalang'o naye anampisha, anajua huu ndugu yangu, haina haja tuanze kulumbana vita vya nyumba moja. Jalang'o aliangalia pale tayari, akaangalia hapa nikipigana na Eric Omondi huyu ndugu yangu mwenyewe, aibu gani hizi? Namwachia mdogo wangu, mimi tayari nishatengeneza tengeneza, acha nisonge mbele kidogo. Na hapa hata useneta hakuna.
Hakuna.
Sioni competition. Vijana tunarauka asubuhi saa 2 tutakuwa tushampitisha Jalang'o seneta. Imepita hiyo.
Watu wanasema Jalang'o hata afanye nini hawezi toa Sifuna kwa seat ya Senate pale Nairobi.
Aliyowaambia kwamba Sifuna hawezi tolewa nani? Na aliyowaambia kwamba Sifuna atasimama bado useneta ni nani?
Sifuna ako na big fan, nini big power pale kwa Senate.
Niambie, sitaki ukabila. Lakini wacha nikwambie, kama kuna kabila ambayo haifikangi mwisho pamoja ni Waluya.
Waluya.
Luyas they always divide.
How?
Watagawanya. Ndugu wangu mimi nakwambia, Mluya ni mtu atakusupport saizi. Atapiga mbwembwe tantalira. Ikifika dakika ya mwisho na kutoka. Sifuna sishangae Waluya akijidivide. Watakuwa zaidi ya watu groups 4. Mluya ana umoja. Wajaluo na umoja. Tuanze kuangalia event zote za Kiluya, umeanza kuziona wewe ni gani imeshaijaa. Na event ya Kijaluo ni ipi ya Kiluya unaweza linganisha na ya Kijaluo Luo Festival. Unaona jamaa wanaweka paka 5,000 na zote zinajaa. Regular inakuwa na 5,000, VIP hata inaweza fika 100,000 na wananunua tiketi zote zinaisha. Mluya mwekee 1,000 tuone kama ataingia. Anataka vitu vya 200 300. Hawana umoja wa Luya.
Hawana umoja.
Hawana umoja, wasimdanganye Sifuna. Atapigwa na chini asubuhi sana.
Now let's talk about Sifuna.
Yes.
Sifuna leo tumeona pale ODM wamemtoa kwa chama yake. Nini Kangolewa pale kwa siti yake.
Kangolewa? Kangolewa tayari. Sifuna ametolewa ODM.
Ametolewa.
Ametolewa tayari. Wamemwangalia kijana ana michepuko mingi sana na rukaruka huku tantalira nyingi akatolewa.
Tumeona alikuwa na stand pale kwa hiyo chama alikuwa na play a big role.
Sasa big role ni yeye.
So
kila mtu ana maono. Kaamua kwamba anataka kuanza kukua anapiga vita akatolewa tayari.
So kutolewa kwake unaona ODM ita stand bado ama itakufa kabisa?
Ile ukweli ODM imekufa.
ODM imekufa.
Ile tu kweli ODM imekufa. ODM iko kwenye migawanyiko.
Iko kwa migawanyiko.
Ni vile tu sasa hawataki kusema, unajua unapata ule muda ambao una lose, hutaki kuambia watu kwamba umelose, lakini ishakufa ODM. Pale ni kuanza kuvalia tu UDA tukisonga. Wavae tu mabwanda za UDA tukisonga. Ushaelewa eh?
So since hizi unaona Sifuna ametoka nini ODM, ametolewa, ameresign, ametolewa kabisa. Wewe unaona next move yake itakuwa gani?
Nataka kuanza kushikana na failures.
Kama?
Failures sitawataja. Yule yote atashikana nayo jua huyo ni failure.
Ni failure.
Kashapotea hivyo. Failure.
So since unasema saizi ODM itakufa na Sifuna ndo alikuwa ameishikilia. Sasa si kumaanisha itaenda kabisa, like itakuwa divided na ikuwe kwa serikali Na Ruto plans zake zitaingiana.
Sasa sikiza. Sitaki kuongelea masuala ya rais. Hii kazi ambayo anafanya, yani mimi nashukuru sana rais anafanya kazi vizuri sana. Na hata Sifuna pia akiwa mzuri afanye kazi.
Afanye kazi.
Sipigi mtu yote vita. Kila mtu akimbie mbio zake. Sifuna akikimbia mbio mzuri, kwa nini tusimshukuru? Na rais pia akifanya kazi, kwa nini tusiwashukuru? Kila mtu ako kivyake.
Ako kivyake.
Tatizo ni kuanza kugawanya watu, tukose mielekeo. Unaelewa?
So tukitoka tu hapo kwa Sifuna kidogo turudi upande wa entertainment. Tumeona pale jamaa fulani, hii mechi ambayo inaandaliwa na Obinna ya Majembe na Mbavu the Destroyer.
Majembe. Hatari.
Mbavu the Destroyer alienda pale Obinna akaleta vurugu kabisa, hata ni kama anataka kupigana na Munez.
Script. Script hiyo.
Kivipi?
Script.
Aje.
Nini tu vi mchezo mchezo tu vinapangwa town. Wacha nikwambie. Hii Kenya kama kuna watu wa vipindi ni Obinna. Obinna anapenda kipindi. Kipindi lipangwa. Wewe wacha nikuulize. Ni lini ushawahi ona vita vinaanza tayari mtu ako na microphone hapa ameshafungwa tayari? Hii kidude inaitwa vipi ya kuwekwa hapa hiyo nyinyi watu wa media? Kuna ile mashini anaweka hapa ya kunini kuconnect hiyo microphone tayari.
kidogo Tayari.
Yani alikuja tayari ngoma ishajipanga, iko na microphone, iko na nini pale. Hiyo inakuonesha wazi hiki ni kipindi kimepangwa. Hakuna mtu ambaye anajua kuunda vipindi kama Obinna. Hakuna mtu anajua kuunda vipindi kama Obinna. Script. Wewe ushawahi ona wapi mtu tayari anaingia ati anaenda vita tayari ameshafungwa microphone na kile kidude kwenye kiuno? Vitu vilipangwa. Vitu vilipangwa na tuliona. Tatizo ni kwamba alipanga na mtu hajai act.
Kidogo haribu.
Ajai act destroy?
Ah, Destroyer hajai act. Ameshangusha chini mikrofoni kidogo akanyage. Munezi alidhani ni vitu tunaigiza vikawa viko serious. Tatizo pressure ikapanda. Ikapandisha upepo.
So unasema huyu jamaa na hasira Obinna ni kupanga amepanga hiyo script.
Ni kitu kilipangwa, ila nashukuru ni mojawapo ya mbwembo kufanya ile show ishike inoge. Unaelewa vipindi vya mtaani tunapenda sana. Ilikuwa ni vipindi.
Ni vipindi.
Ila Obinna nashukuru anafanya kazi mzuri. Kijana anajua hata kama anapanga vipindi bora, mwisho wa siku alimpa 10,000, si amenunua mboga kwa nyumba. Amefanya kazi.
Alimpatia 10,000 atulize hiyo hasira.
Sio kutuliza hasira, hii alikuwa amemwahidi. Nitakupa elfu ngapi? 10.
10.
Niko sure Mbavu Destroyer saa hii amepata pesa nyingi kushinda wale wanaofanyia Obinna kazi pale kama mshahara. Nimemaliza hiyo kesi.
Amemaliza. We.
Mshahara pale 10,000, huyo Mbavu Destroyer amepata mshahara mkubwa kushinda wafanyikazi wengine pale kwa Obinna, na maanisha hawapati hata 10,000, anawadhulumu. Kazi kesi kwisha.
Kuisha kabisa.
Tumemaliza hiyo.